Katika kuimarisha eneo la uchumi ndani ya baraza, tuna kipengele kwenye matumizi ya katiba yaliyofanyika pale Dodoma tarehe 31 mwezi wa 3 na tarehe 1 mwezi wa 4 2018. Tumeweka kipengele namba 106 107 kinachozungumzia mambo ya miradi, gredi za misikiti na kadhalika. Eneo hili tutalisimamia kwa pamoja na litakuwa na mtu maalum anayesimamia. Lakini tuna harambee 4 kwa mwaka. Nimeshangaa sana mimi. Iliyopita eti mtu anasema kabisa kwamba alisahau. Ulisahau wewe ni kiongozi? Na mimi ningeomba tusije tukaonana kwamba la shekhe mkali una maana gani. Tena mashehe zangu wa wilaya nawaomba sana na nawaomba hadharani hapa. Hivi vipaumbele vyangu naomba kila mtu aweke ofisini kwake. Tena andike vipaumbele vya kaimu shekhe wa mkoa. Awe kama kwenye ofisi yake anaviangalia anaviona. Na mimi nikitembelea ofisi za wilaya, kitu cha kwanza nitakuwa naangalia vipaumbele vyangu vimewekwa. Na tayari nimeelekeza halmashauri inatengenezwa nini? Mpango kazi. Tayari tunatengeneza, nimeambiwa ndani ya wiki 3 utakuwa tayari. Kwa mara ya kwanza Mwanza tunakwenda kuwa na mpango kazi wa miaka 5. Haijawahi kutokea. Nimeelekeza hivyo jana. Na tumempa kazi Mzee Moshi. Mzee Moshi simama. Mzee mkongwe. Ana wataalamu watakao wanatengeneza mpango kazi wa miaka 5. Tukimaliza mchakato ukisha kwenye halmashauri, tutajadili kwenye baraza la mashehe, tutawaleta hapa. Kile kikao cha miezi 3 kile. Tarehe hiyo iwekwe vizuri katibu. Tutapokutana hapa tena tunataka tukabidhi mpango kazi wa mkoa. Yetu tunajua tupo leo sisi, hata kama tukiondoka wakija wengine jamani, wao na mahala pa kuanzia jamani, hawa wazee au hawa watu walituonyesha 1 2 3. Haya ndio tutakayoyafanya. Kwa hiyo haya tutayasimamia. Lakini nakumbusha yaliyopita lazima yaendelee kusimamiwa. Mfano, kuna maelekezo mashehe wa wilaya, makatibu wa wilaya kujenga ofisi za wilaya, kila wilaya kujenga ofisi za wilaya. Tukapewa miaka 2. Hili mnalijua. Katika ziara zangu vitu tutakavyotaka kuona ni kuona mahala gani mmepanga kujenga ofisi na mmeshafikia wapi. Pia mkoa wa Mwanza uliteuliwa katika mikoa 6 ya Tanzania kujenga rest house, nyumba ya kufikia mufti wa Tanzania, tukapewa miaka 5. Hilo halmashauri ya mkoa, si mseni maelekezo, ni jambo linatakiwa tuendelee nalo kuhakikisha kwamba linafanikiwa. Nimeambiwa kwamba juhudi fulani fulani zipo na zinaendelea. Kwa haya nataka yafanyike na tuyafanye. Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuyafanya. Lakini mbali ya kusimamia hayo, yako mambo ambayo yanatukabili mbele yetu. Yako mambo yanatukabili mbele yetu kama BAKWATA mkoa wa Mwanza, magumu sana. Na unaweza ukasema hii BAKWATA tutoa mbavu, spidi imekuwa kubwa. So mimi ndio tunaposema tutapokea kutoka makao makuu. Mwaka huu 2018 BAKWATA inatimiza miaka 50
Takbir.
toka kuundwa kwake. Kuna maelezo kwamba kuna ile Iringa, Tanga, lakini wanasema waliokaa mwanzo pale walikaa tarehe 13 mwezi wa 12 na tarehe 17 ikatoka registration ya BAKWATA. Kwa hiyo tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka huu BAKWATA inatimiza miaka 50. Sasa na ndio maana tunaenda kukaa kikao na mashehe wa wilaya. Tunatakiwa kwenda Dar es Salaam kuhudhuria maadhimisho hayo kama BAKWATA Day. Lazima iundwe kamati haraka ifanikishe jambo hilo. Lakini tunatakiwa kama mkoa wa Mwanza kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9 tuwe na shughuli za maadhimisho, ima kupanda miti, ima kutoa damu, ima usafi wa mazingira, ama kuwaona wagonjwa hospitali. Yaani tufanye mambo ya kuadhimisha miaka 50 ya kuanzishwa BAKWATA. Sasa hii sio kuisemea kamati, tayari tunayo fikra kamati itakuwaje, lakini nataka kwenda kuongea na mashehe wa wilaya ndani ili kulifanya jambo hilo litakwenda vipi. Kwa sababu tumepewa hili jambo, ni jambo la lazima sana lifanyike.
Kwa hiyo muwe tayari, na hoja iko wazi tu. Kama tunaweza kwenda Mamburui kule Mombasa, nchini Kenya, tunashindwa kwenda Dar es Salaam kuunga mkono sherehe za miaka 50 ya BAKWATA? Gicha imetoka. Tunashindwa hiyo. Kama tunaenda tunashindwa, tunaenda kwenye Ali Badawi, Kondoa, Sheikh Abdul Walid, tunaenda kwa magari mazima haisi, tutashindwa kwenda BAKWATA Day Dar es Salaam? Kama tunakwenda Shamsia au Tamta Day Tanga, kama tunakwenda Ghazali Day Ujiji, kama tunakwenda Najaha Katoro kule Bukoba, tunashindwaje kwenda BAKWATA Day Dar es Salaam? Kwa kamati tutakayoiunda tena itaundwa leo, itaundwa leo kamati hiyo ambayo itaanza vikao vyake kuhakikisha kwamba tunafanya kwa mafanikio maadhimisho ya miaka 50 ya BAKWATA. Hiyo ndio BAKWATA anayoitaka Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, ya kauli mbiu yake jitambue, badilika, acha mazoea. Lakini iko jambo mbele yetu la maulidi ya taifa. Maulidi ya taifa mwaka huu itafanyika mkoani Tanga, itafanyika wilayani Korogwe, kijijini kwa Mdolwa. Kwa hiyo tujipange namna gani, hiyo kamati tutaifahamisha namna gani ya kutekeleza shughuli za maulidi. Lakini wakati huo huo ni lazima ifanyike maulidi ya Mtume kwa tarehe munasaba. Habari ya maulidi za kadha kwisha muda wake. Maulidi ya mkoa yanafanyika mfungo 9. Alafu maulidi yenyewe inaandaliwa na msikiti. Alafu msikiti unakuja hapo unasema sisi tumeandaa maulidi sasa. Sasa hiyo maulidi yenu inshallah itakuwa ya mkoa hii. Ujanja huo bwana. Maulidi ya mkoa iandaliwe na mkoa. Wilaya zichangie. Maulidi ya mkoa iandaliwe na sisi wenyewe. So andae mashia sisi, andae Ansari sisi, waandae sio wale kelele kwa nini ile Al Jazeera sisi, yaani kazi yetu siku dikira, haiwezekani. Tunataka kuandaa sisi wale wote tuwaalike. Hata kama itakuwa watu 10, lakini ionekane ni maulidi iliyoandaliwa na BAKWATA mkoa. Na hakuna kadha kwenye maulidi. Ni siku ile ile ambayo Mtume alizaliwa na sisi tuadhimishe. Semeni inshallah. Inshallah. Kwa hiyo kamati hiyo itafanya kazi hiyo. Lakini kwa jambo ambalo tuna wajibu kulitengeneza haraka hili jambo, na tutawampeni tarehe muda wote. Kuna jambo BAKWATA tumelianzisha la leseni za wafungisha ndoa. Mashehe wa wilaya wanajua, makatibu wa wilaya wanajua, na tayari fomu za leseni ziko mawilayani. Sasa tunakwenda ndani kuzungumza. Tunataka kufanya siku moja ya kimkoa ya uchukuaji wa fomu. Na fomu unalipia ni shilingi 15,000. Fomu ukishachukua fomu, maana yake unakwenda kujadiliwa kwenye baraza la mashehe. Ukishapata ridhaa ya baraza la mashehe pale, unapelekwa makao makuu, unapata leseni, unalipia tu kwa shilingi 30,000. Unakuwa BAKWATA, tunakutambua wewe ni mfungisha ndoa. Hata likitokea la kutokea, mimi kama shehe mkoa naweza kusema huyu namjua. Leo ndugu zetu wasiokuwa sisi dini zingine, ukenda kwenye kumbukumbu zao, hata ndoa ya mwaka 1950 unaikuta, mashahidi unawakuta, walofungisha ndoa unawakuta. Sisi leo katibu huyu hapa BAKWATA mkoa anaambie ana orodha waliofunga ndoa Mwanza wangapi? Tumesema sana, mmesikia kuna kipindi fulani ilitembea audio fulani ya shekhe mfungisha ndoa, hutuba mlisikia, yule ndio shekhe anayefungisha ndoa. Shekhe hajui matamshi ya kuwakilisha, shekhe hajui matamshi ya hadhiri, mtu yupo hajui, lakini ndio mfungisha ndoa. Sasa BAKWATA kwenye hali ya kujitambua, tumeamua kuanzisha utaratibu. Hata cheti cha ndoa, Imam Rama usikie hii, Wako unafundisha ndoa sana. Haupewi cheti cha ndoa mpaka uwe na leseni. Ile leseni namba yako ndio inakuwezesha kupata cheti cha ndoa ili wewe umkatie mtu, umfungishe ndoa mtu kwa cheti hicho. Tunafanya hivyo maksudi ili kuweka database.
Sahihi.
Yaani ifike mahala BAKWATA mkoa, katibu wa mkoa, una taarifa gani Mwanza ina watu walioana wangapi? Anasema Mwanza ina watu wanandoa 300,000. Anajua. Juzi Sheikh Hamisi amekwenda mahakamani kutoa ushahidi wa cheti. Vyeti vya BAKWATA, kuna cheti kina muhuri wa Sheikh Issa Shaabani Simba. Kuna cheti kina muhuri wa Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Kuna cheti kina muhuri wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Sheikh Hamisi akaenda mahakamani kusema, sasa jamani, mimi hilo unajua sijui kabisa, tuwatafuteni wafungisha ndoa. Sio sasa ni majibu hayo. Sawa, Sheikh kisha jibu zake, lakini ndio sawa. Sasa tunataka tuwe na cheti kimoja ambacho ukiingiza kwenye kompyuta unakiona kinakuja. Kwa hiyo mashehe zangu, hili nimeligusa hapa, tunakwenda nani tutazungumza, tunataka kuwa na leseni, tutatangaza ya kimkoa na watu wetu wachukue. Lakini kuna shida moja. Shida iliyopo, wakati mwingine mtasamee mashehe wa wilaya na hata mikoa mingine, hata makatibu, vile vyeti vile vinabaki ofisini. Kama uelewani na katibu ndio ukipati. Kama uelewani na shehe wala uambii kama kuna leseni hapo. Shenzi ile tuwezi kumpa sasa.